Kwamba baada ya wiki 2 kutoka leo tutakuwa na ukaguzi. Tutakuwa na ukaguzi wa vyeti vya shule, chuo aliposoma dereva, ambavyo ndivyo vimempa mamlaka ya kupata ile leseni aliyo nayo. Utatakiwa kuwa na, kama ulisoma NIT, utatakiwa kuwa na cheti chako cha NIT. Ukitoe kopi, weka kwenye ile nini, ile karatasi ya lamination, weka kwenye gari yako. Tutakapokuwa tunakagua, tutapenda kuviona. Tutakapokuwa tunakagua mambo mbalimbali kwa dereva, tutapenda kuona hicho cheti, na hilo zoezi litafanyika nchi nzima. Tunafanya hivyo kwa nia njema ya kuendelea kuwatambua madereva bora na bora madereva. Bora madereva wanatakiwa wakae pembeni, wajifunze upya ili warudi kuendesha nini magari. Lengo letu ni kuondoa ajali. Sasa nyinyi ambao mmepata kutusikia sasa, nenda mkaanze kuandaa vyeti vyenu. Lakini wakati huo huo, wale ambao hamna vyeti, pengine mna leseni, anza kujiandaa kisaikolojia kuachana na kuendesha magari. Sio, mmenielewa vizuri? Kwa sababu tutakamatana na hatua zitachukuliwa. Umeipata wapi leseni bila kwenda shule? Hilo litakuwa ni jambo lingine, lazima tufuatilie. Kwa hiyo kila mtu hapa, kwani kuna mtu ana cheti cha shule?
Nyinyi msiosikia, afande anauliza kuna mtu ambaye hana cheti cha shule au chuo cha udereva alichosomea?
Vyeti vya shule wapo ambayo hawana, walioishia la saba wakaviacha huko huko,
Wapo?
Ame?
Haya.
walioishia la saba wale wengine waliviacha vyeti huko huko.
Sisi hatujongelea cha elimu ya msingi au sekondari. Huyu bwana ameshanipeleka kwingine huyu.
Swali lako ulilouliza.
Ananiambia cheti cha darasa la saba. Mimi nimesema cheti cha darasa la saba.
Ndio nimemwelewa, amesema chuo au shule.
Chuo au shule ulichosomea udereva.
Sasa mimi kwenye shule pale nikajua.
Chuo au shule uliposomea udereva.
Haya, wewe ukitaka kunipeleka huko shauri yako, mimi ngoja nifafanue. Cheti cha chuo ulikosomea mambo ya driving. Kama ni NIT tuletee nini? Nimeeleweka vizuri jamani?